Kwa hivyo kwa haya tuliyosoma tumebainikiwa kwamba haya si masiku ya kawaida. Kwa hivyo Muislamu usiyachukulie poa ukayapuuza masiku haya, bali watakiwa uyatilie maanani masiku haya kwa kufanya bidii ala qadri alistitaa, juu ya kukithirisha amali, kwa kuwa haya ni masiku ya aina yake, na wallahi yako hapo mbele yetu. Hakuna mbele yetu ila ni siku 6 au siku 5 itakuwa tumeingia katika mwezi wa Dhulhijja, katika ayyamul fadhila, masiku bora, masiku ya 10 la mwanzo la Dhulhijja. Kwa hivyo sisi tunaosoma tufaidike na haya tunayoyasoma, tuwe ni watumiaji wazuri wa masiku haya, tukiamini kwamba ni masiku ya aina yake. Lakini pia tufanye bidii sisi wanafunzi, maduati, wazazi, walezi, kuwafikishia watu wetu fadhila za masiku haya, na wao pia wafaidike nayo, yasiwapite. Kwa hiyo tufikishe majumbani kwa wake zetu, wazazi wetu, ndugu, jamaa, tuwaambie watoto wetu kwamba jamani, Dhulhijja hiyo inakuja, masiku ya kheri, ili waweze kujiandaa na ibadat, sadaqat, dua, adhkar, qira'atul Qur'an, wengine kufunga katika siku hizo, kuziadhimisha siku hizi. Tufikishe ujumbe huu kwa watu wetu. Hili jambo liwe ni jambo letu wote la kuyaadhimisha haya masiku. Ni lazima tushindane na watu wa dunia katika mambo haya. Kwa nini watushinde? Hebu tizameni, mimi huwaambia watu mara zote, tizameni watu wa kilimwengu walivyojiwekea tarehe zao za matukio fulani fulani na namna wanavyoziadhimisha hizo tarehe, siku za kumbukumbu mbalimbali. Unaambiwa leo sijui kufanyaje dei, inaadhimishwa hiyo. Haya, kujikwaa dei wanaiadhimisha nayo hiyo. Kujikuna dei inaadhimishwa hiyo. Nyinyi mnazijua hizo dei hizo nyingi, na watu hawaendi makazini, ni sikukuu hiyo, na posho zinatolewa hapo. Na ukifuatilia mambo mengine yenye kuadhimishwa, ndio hivyo tena. Unaweza ukajiuliza, haya chaadhimishwa kitu gani hapo? Lakini watu wa kilimwengu wana mambo hayo. Sisi tumepewa masiku ya kuyaadhimisha. Sisi Waislamu tumepewa masiku ya kuyaadhimisha kwenye Qur'an na Sunna. Lakini utashangaa yatapita, hatujui kama kuna masiku fulani bora. Si kama hii miezi mitukufu. Naye anajua kama hii Dhulqa'da ni mwezi mtukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Dhulqa'da huu tulio nao, nani anajua kwamba huu ni katika miezi mitakatifu ile minne? Huu tulio nao unaisha sasa. Ni Dhulqa'da huu tuliokuwa nao, na Dhulhijja na Muharram, na mwingine ni kule Rajab Mudhar, baina Jumada wa Shaaban. Haya, nani anajua kwamba Dhulqa'da tulionao huu ni mwezi mtukufu? Sasa hali hii haipendezi kwa Waislamu, eh? Hebu hawa watu wa kidunia hawa wasituzidi sisi, bali ukienda mbali wako makafiri huko ukafirini wanaadhimisha kufuru. Kuna sikukuu za mafaraina zinaadhimishwa hizo, wafalme wale majababira kafara wanaadhimishwa katika baadhi ya miji ya makafiri. Pana watu historia yao walizichukua nchi kwa mitutu ya bunduki, wakaua, wakamwaga damu, wakavunja miji. Wanaitwa wana mapinduzi kwenye baadhi ya nchi huko, wanaadhimishwa kweli kweli. Haya, sisi masiku kama haya yanapita tu kimya. La, ndio nasema tukisoma mambo haya, hebu tubadilikeni na tuweze kuwahamasisha wenzetu Kwenye kuyaadhimisha masiku haya, na hilo lionekane kwenye misikiti yetu, kwenye nyumba zetu, katika vikao vyetu, mpaka mtu ashangae pana nini. Mtu akija mahali watu wamefunga, anaona wakati wa magharibi iftar, watu wanaenda huku wanachukua tende, wanachukua maji. Jamani, si Ramadhani imepita, mna nini nyinyi? Mwambia baba, wewe uko wapi wewe bwana? Ashru Dhulhijja, masiku 10 ya Dhulhijja haya watu wamefunga wale, naona kazi kule. Ala, yani yatakiwa hivyo, lakini wapi bwana, dini imekuwa ngeni, si ndio eh? Haya mambo hayajulikani kwa watu wenye kujiita watu wa sunna. Huko kwa makhurafi ndio kabisa, wale wanajua Idi tu na Arafa, waanze kutetea ugomvi kwenye tarehe. Arafa ni tarehe au Maka? Makhurafi wamekaa saizi na makanzu yao ya kuburuta, wasubiri hilo tu basi. Lakini kwamba kuna ashru Dhulhijja, kuna fadhila hizi, hawana mambo hayo. Mimi hushangaa hawa watu wa bid'a. Haya mambo yaliyopo yaliyothubutu kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, wala hawayapromoti wala hawayasomeshi wala hawayahimizi, lakini mambo ya bid'a. Sasa nyie mmeweza kutangaza maulidi, mahitima, dhikiri za kukohoa, kucheza zefe, kupiga tari na mafirimbi, mambo haya mnayatetea kweli? Mbona hatuwasikii kwenye mambo haya? Ashru Dhulhijja kuna ibadat, wasikii. Lakini kwenye bid'a katika Rajab wameminyana na visa vya miraji pale. Soma kweli visa vya miraji na kuandaa kula, jambo halijathibiti lile, lakini wanafanya haya kimya. Isikie misikiti ya bid'a kimya, yale yaliyothibiti hawana habari nayo kabisa. Yale ya bid'a ndio vichwa juu namna hii, hawasikii. Shekhe wetu mmoja, mashekhe wa zamani, Allah yarhamu wa yaghfir lahu, alikuwa katika wanafunzi wa Sheikh Abdullah, Sheikh Saleh ibn Abdullah al-Farisi, alikuwa ni mwanafunzi wake mkubwa. Ana maneno yake nayapenda sana, yako sauti.